Amina. Lakini kabla sijaanza somo langu nikukumbushe tu, ndugu yetu John hapa alikuwa anaimba ile kwamba tunaenda mbinguni, si ndio eh? Nikukumbushe tu kwamba tunaenda mbinguni, na mbinguni ndio kwetu haswa. Kwetu sisi sio duniani. Huku duniani sisi tunapita tu. Amen. Lakini pamoja na kupita, kuna mtu mmoja alisema huku duniani bwana tunapita tu, hizi mali hatuhitaji sana. Ngoja zipitiemo kwanza kwetu, alafu kabla hatujaenda mbinguni. Kwa hiyo wahubiri wa zamani walikuwa wanatuhubiria sana kuhusiana na tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Kwa hiyo hata haufanyi kazi, hauhangaiki na chochote kwa sababu umeambiwa tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Kwa mbinguni ni kwetu, na mbinguni kuna raha sana. Nakumbuka mtu mmoja walikuwa na mwenzake mapolini huku wanakata majani. Sasa wanakata majani, wanakata. Bwana mmoja kumbe ameenda mahali yale majani ni marefu, akachanganya mkia wa fisi pamoja na majani akakata. Sasa yule fisi, kile kitendo cha kushtuka, nafikiri wataalamu wa wanyama wanajua fisi akiachilia huwa anaachilia ni kama chokaa hivi. Sasa akaachilia ile chokaa, ikaja ikamwagikia huyu bwana usoni. Huyu mwenzake aliyekuwepo hapa alicheka ile raha aliyoiona pale, alicheka mpaka alikufa. Yaani ile raha aliyoisikia pale. Sasa hiyo ni duniani. Mbinguni je, unafikiria pako namna gani? Mbinguni mnadhani pako namna gani? Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaenda mbinguni, lakini tuna majukumu ya kuyafanya huku duniani. Amen. Basi nataka niingie kwenye somo langu sasa ambalo nimeliandaa kwa siku ya leo, linaitwa kutembea katika pendo la Mungu. Ndiyo kichwa cha somo, kutembea katika pendo la Mungu. Nataka nianze kuangalia, je, upendo ni nini? Upendo kama upendo ni nini? Unaweza udefine namna gani upendo? Na huu upendo nitakuwa naongelea upendo ambao upo ni upendo wa kimungu au upendo wa kimungu. Lakini upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia za tofauti za ndani kwa mtu mwingine. Hisia zinazoonyesha pengine umeridhishwa na mtu huyo au umemkubali au umemhurumia au unataka kumkaribia uwe karibu naye. Ndio hasa definition ya upendo. Kama upendo, yaani tukiulizana upendo ni nini hasa? Kwa hiyo tuna watu ambao tunakuwa nao karibu kwa sababu umempenda na mmekubaliana, lakini sio hivyo tu, unaweza ukawa karibu na mtu ni kwa sababu ni rafiki yako, mnasoma wote darasa moja. Unaweza ukawa karibu na mtu ni kwa sababu ulimpenda, yani kwa sababu ulimhurumia ukaamua kumpenda. Kwa hiyo hata sisi tunapoangalia katika hili pendo la Kristo tutaenda kuona. Lakini hapa kuna upendo wa aina tatu. Upendo wa aina tatu. Upendo wa kwanza ni upendo unaotokana na hisia. Upendo huu unajulikana kama eros. Ndio upendo wa aina ya kwanza. Ni upendo unaozaliwa kutokana na hisia. Upendo huu unakuwaga mara nyingi ni maarufu sana kwa mke na mume. Hisia kama hisia, yani huo ni upendo unaitwa eros. Kwa hiyo nataka nilete hizi aina tofauti tatu alafu niendelee hapa. Na ndio maana upendo huu utaukuta pia kwenye Biblia. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura ya kwanza mstari kuanzia wa 13 mpaka wa 17. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 17. Anasema, mpendwa wangu ni kama mfuko wa manemane ukilazwa usiku maziwani mwangu. Mpendwa wangu ni kama kishada cha hina katika mizabibu huko Engedi. Tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ya hua. Tazama u mzuri mpendwa wangu, wapendeza na kitanda chetu ni majani. Hii ulikuwa ni wakati wao ule. Kwa hiyo huu ni upendo ambao unaitwa upendo wa eros. Alafu hizi zote takuja kuzirudia vizuri baadaye. Lakini kuna aina ya pili ya upendo ambao ni upendo unaozaliwa kwa vitu vinavyoendana. Huu upendo unajulikana kama fileo. Unajulikana kama fileo. Upendo unaozaliwa au unazuka kutokana na mahusiano fulani ya mtu mmoja alionayo kwa ndugu yake au kwa rafiki yake.
au kwa jamaa yake. Kwa hiyo huo ni upendo ambao hata pia Biblia inatuasa pia kuwa tupendane kwa namna hiyo. Lakini hasa hasa ninaotaka kuongelea ni upendo huu wa aina ya tatu, upendo usio na masharti unaojulikana kama upendo wa agape. Amen. Hapa ndio pointi yangu kubwa. Huu ndio upendo wa agape ambao ni upendo wa Yesu Kristo aliyokuwa anauzungumzia yeye mwenyewe. Ni upendo unaompenda mtu pasina kuwa na sababu, love without reason. Yaani kuna watu huwa wanakupenda kwa sababu fulani. Hata ukiwa na pesa, wewe shika pesa nyingi sana, kuna mtu atakupenda kwa sababu wewe una pesa. Lakini ukifulia, huyo huyo ndio atakayekuwa anakusema alikuwa anajidai sana. Niliwahi kuona mtu mmoja mahali fulani ana hela nyingi. Yaani akifika hivi, yani yeye ni kumwaga hela tu. Akifika hivi ni kuwapa watu hela tu. Na watu pale walikuwa wanamsifu kweli kweli na mapambio, na alikuwa anapenda kweli masifa. Nafikiri tunajua watu wa namna hiyo wanaitwaga masifa. Yaani anapenda sifa, anamwaga hela, anamwaga. Sasa zile hela zilipoisha, wale wale waliokuwa wanampenda wakaanza kumsema vibaya, kuwa alijidai, alijiona yeye ndio yeye, aliona yeye ndo hata yani hakuna mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ule ulikuwa ni upendo uliokuwa na sababu. Lakini upendo wa agape ambao unauongelea hapa ni upendo ambao hauna sababu. Ndio upendo tunaoita upendo wa agape. Naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Takuwa na mistari minne hapa. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Anasema upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. 6, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Huo ndio upendo ambao tunauongelea, upendo wa Kristo. Amen. Kwa hivyo sasa, pendo la Mungu ni zaidi ya upendo wa wanadamu. Mwanadamu anaweza kukupenda leo, kesho akakugeuka, mpaka wewe mwenyewe ukashangaa, huyu si ndio yule jana alikuwa ananiambia nakupenda, imekuwaje kuwaje? Kwa sababu ndio nature ya wanadamu. Amen. Ndivyo tulivyo, kwa sababu yani ndio nature, yani hauwezi ukaikataa. Yani mwanadamu ndio ameumbwa hivyo. Ndio maana unaambiwa usiweke sana tumaini lako kwa nani? Kwa wanadamu, kwa sababu mwisho wa siku mwanadamu anaweza akakugeuka. Lakini pendo naloliongelea hapa, wewe kutembea katika pendo la Kristo, kutembea katika pendo la Mungu, Mungu asiyegeuka geuka. Kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu anasema hivi, siku ukiona jua limeacha kuchomoza, ukaacha kuona mbalamwezi, mwezi ule umeacha na wenyewe kuchomoza, ukaacha kuona mawimbi ya bahari. Sasa huku hatuna bahari, lakini wale watu ambao wamefika baharini watakuwa wanajua kuna yale mawimbi yale yana nini, yanapita hivi bahari. Akasa ukaona bahari imenyamaza kimya kama bwawa, ndipo na wewe utakapojua mimi Mungu nimekuacha. As long as unaona jua linachomoza, hata sasa hivi jua liko pale, Mungu hajakuacha. Kwa nini? Kwa sababu upendo wake ni upendo usiokuwa na sababu. Amen. Nakumbuka mfano mmoja, kulikuwa na wanandoa fulani wawili huku kanda ya ziwa huku kule kwa kina mchungaji kiongozi kule, kulikuwa na wanandoa wawili waliokuwa wanapendana. Huyu mwanandoa wa kiume jina lake alikuwa anaitwa Mwanangolo, na huyu wa kike jina lake anaitwa Mwanamboka. Wanapendana sio mchezo. Yaani hata njiani hivi wanashikana, wanatembea hivi, yani wanatembea wanaenda. Yaani wanapendana mpaka we mwenyewe unapenda yani. Sijui kama naeleweka. Unatamani hata wawe ndo role model wako yani, yani kumpenda mke wako au mume wako. Yani na wewe ungetamani ile ndoa ile ilivyokuwa. Na huko ni kijijini. Ile ndoa ikaanza kuleta matatizo kwenye ndoa za watu wengine.
Kwa nini inaleta matatizo huko? Watu wanakungutana. Mwanamke anamjibu vibaya mume wake, wewe mbona hauko kama Mwanangolo anampenda mke wake. Na mwanaume naye anamjibu vibaya mke wake, wewe hauko kama Mwanamboka, sijui nini na nini. Kwa hiyo ikaanza kuleta shida na watu wakaanza pale wa nini hawa kesi zinaenda kwa wazee wale wa kijiji. Wazee wa kijiji kesi zikiwaendea wanawaita hawa watu, jamani, tunajua mnapendana, lakini huu upendo wenu upunguzeni, hasa mbele ya watu. Pendaneni huko chumbani kwenu, lakini huku mbele ya watu hii ndoa yenu inaharibu ndoa zingine. Hawasikii. Wajuaga ile sisikii siambiwi, na wao hawasikii wala hawaambiwi. Yaani kila mtu hiyo ndoa hiyo watu wanapendana bado tena wanasema na mkiongea ndio tutazidisha. Tukawa tunashikana mkono sasa hivi tutawekeana kabisa mikono mabegani. Wanaenda hivyo wanatembea. Lakini wazee, palipo na wazee hapashindikani jambo. Wazee wakamuita Mwanamboka, amini Mwanangolo yule mwanaume. Wakamuita wakamwambia, ndugu yetu, usifikirie wewe unajua sana mapenzi kuliko sisi wazee wenu, kwa sababu kabla ninyi hamjazaliwa sisi tulikuwa tumeshapendana na mama zenu tayari. Kwa hiyo huyu mwanamke si unahisi anakupenda kabisa kabisa kabisa? Akasema mimi huyu ananipenda, tutakufa wote. Wazee wakamwambia ni sawa, hilo ni sawa kabisa, tunakubaliana na wewe. Kama umesema mtakufa wote, tunataka tuweke kipimio au tuweke jaribio fulani, alafu wewe ulikubali hilo jaribio, tuone kama huyu mwanamke anakupenda kweli kweli. Kwa sababu wazee walitaka kuweka balance ya mambo. Sasa hii ni ndoa imekuwa, badala watu wajifunze, huku watu wanakungutana. Wakiangalia wewe mwanamke mbona hauko kama yule mke wa Mwanangolo, na mwanamke naye akisema mbona wewe hauko kama yule mwanaume yule ambaye ni mume wa Mwanamboka. Kwa hiyo hawana namna yani. Kwa hiyo ikabidi wazee waingilie kati hilo jambo. Baadaye wakampa mikakati yule bwana, wakamwambia sasa jifanye unaumwa, uumwe siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu ufe. Alafu sisi sasa, kwa sababu ndio tutakaokuwa tunakuzika, tukuzike pamoja na mke wako, si mnapendana? Akaambia mke wangu mimi hawezi akanisaliti, yaani hata akisikia nimekufa atakufa na mimi. Wakamwambia hamna shida, wewe twende na hilo jaribio. Jamaa aliporudi nyumbani akaanza kama anatetemeka hivi, anasema anasikia baridi. Chukua blanketi la kwanza funika, bado anasema anasikia baridi. Chukua la pili funika. Wewe ni nani ufunike mablanketi mawili usitoke jasho? Akaanza kuvuja jasho, mkewe akaamini kweli huyu bwana anaumwa, yuko serious. Leta uji. Siku ya kwanza ikapita. Wazee wanakuja wanamuona, mke akitoka hivyo wanamwambia hivyo hivyo, endelea kushikilia hapo hapo. Siku ya pili tena hivyo hivyo, endelea kushikilia hapo hapo. Siku ya tatu jamaa akajikausha kama amekufa. Mke akaanza kupiga kelele, hey, hey, mume wangu, mume wangu amekufa. Wazee pale wakaitisha msiba na nini na hivyo basi. Sasa wakasema wale wazee sasa wakasema, jamani, kwenye utaratibu wa mazishi, kaburi mnapochimba, wale wachimbaji wa kaburi wanawaambia, kaburi mnapochimba, chimbeni kaburi liwe kubwa, kwa sababu leo tunazika watu wawili. Hawa ni watu waliopendana, haiwezekani mmoja akabaki hapa. Sasa kilio kilikuwa kingi, mwanamke akakata kidogo akasikia hiyo kuna kuzikwa tena, ikabidi sasa aache kulia, aanze kujiuliza sasa nazikwaje na mtu ambaye amekufa tayari. Ambia no, nyinyi mlipendana, kwa kama mlipendana lazima tuwazike pamoja. Mwanamke mawazo yakaanza kumjia kichwani. Baadaye kweli kaburi likachimbwa, kaburi limechimbwa, maiti ikaletwa, maiti imeletwa. Wazee wakasema kikawaida kwa watu wanaopendana, wakaleta na stori fulani hivi ya wazee wa zamani, kwa watu wanaopendana, huyu ambaye ni mzima ndo anatakiwa atangulie, alafu huyu maiti atafuata juu, ndio tuzike. Sasa ndugu yangu, nakwambia yule mwanamke, hiyo mbio aliyochomoka hapo, mguu mmoja alikuwa anauona hapa, mwingine anausikia hapa.
Yaani mbio aliyotoka nayo. Na kule vijijini unajua kuna zile fensi za minyazi zile. Yaani vijana kimbieni kamateni, alichomoka mbio hawakumpata. Baadaye yule bwana akaamka. Wazee wakamwambia, umeona sasa kijana tuliokuwa tunakuambia kwamba ndiyo mnapendana, lakini sio mwanze kuleta shida huku kijijini. Huo ulikuwa ni upendo wenye nini? Wenye sababu. Amen. Tuko pamoja? Huo ulikuwa ni upendo wenye nini? Wenye sababu. Lakini tukiangalia upendo wa Mungu ni tofauti. Yeye hahitaji hata kuzikwa pamoja na wewe. Yeye mwenyewe alishuka kutoka mbinguni, amekuja huku duniani kumfia mwanadamu. Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alihesabiwa dhambi kwa ajili yetu sisi, kwa sababu kile kitu ambacho au yale mateso aliyokabiliana nayo Yesu pale msalabani, kimsingi ilikuwa ni kila mmoja wetu dhambi zake zimpeleke msalabani aende akahukumiwe, lakini yeye ndio aliyebeba. Ndio hii sasa tunapoita upendo wa agape, upendo usiokuwa na sababu. Amen. Unaweza ukaona sasa pendo la Mungu kwetu ni tofauti kabisa na lile la Mwanamboka na Mwanangolo. Yaani lenyewe upendo wa Mungu kwetu uko tofauti kabisa na ule. Naangaliaga mtu asema, oh, wewe ndio wangu wa milele, ukifa tutakufa pamoja. Nasema huu ni upendo wa hisia huu. Lakini ukaambiwa kuna kuzikwa pamoja na huyu mtu, nawezekana ukatimua mbio balaa kama huyu Mwanamboka huyu. Ni Mungu ndio anayetupenda sisi. Ngoja nisiongee sana. Naomba tusome kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura ya 8 mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari ni wa 6. Anasema, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Natoa hii mifano ya kawaida ili uweze kunielewa ni kwa kiasi gani mtu ambapo ukijua lile pendo la Mungu kwako unatakiwa utembee katika pendo la Mungu kwa namna gani. Mambo mengi sana tunayapitia ni kwa sababu hatutembei katika upendo wa Kristo Yesu. Amen. Na pendo nalo liongelea hapa la Kristo ni pendo ambalo, labda nikupe mfano mwingine, kule kwenye nchi za Uarabuni kule kuna mzungu mmoja alienda kule kama missionary, na amefika kule akaanza kuhubiri neno la Mungu huko Uarabuni, huko Iraq. Akaanza kuhubiri neno la Mungu, na hivyo akampata bwana mmoja Mwarabu, wakawa marafiki. Walipokuwa marafiki na huyu bwana, basi wakawa hivyo ni marafiki na nini. Huyu mzungu sasa akawa anasafiri kutoka mahali pamoja kwenda mkoa mwingine. Akamuomba rafiki yake yule Mwarabu kwamba naomba bwana unisindikize twende. Akasema sawa, hamna shida. Basi wakaingia kwenye gari, gari akaiwasha, basi safari ikaanza. Na huyu Mwarabu alikuwa yeye na imani yake, nafikiri tunajua Uarabuni imani zao. Yeye alikuwa na imani yake na huyu mzungu naye ana imani yake. Lakini huyu mzungu hakuwahi kumshambulia huyu Mwarabu katika dini aliyokuwa nayo. Hakuwahi kumwambia hicho unachokiabudu sicho. Yeye alikuwa na urafiki tu, anaendelea, ni marafiki wazuri, hamna shida. Kwa siku hii sasa wakasafiri. Wakati wamesafiri wameenda sasa sehemu ni jangwani hivi. Wamefika mahali gari ikaharibika. Gari imeharibika, wakaona sasa tunafanyaje? Wakati wanawazawaza wakaona kuna lori linakuja. Wakasema yes, hawa watatupa msaada, kwa sababu walikuwa wanahitaji vifaa fulani kwa ajili huyu mzungu, kwa sababu yeye alikuwa ni fundi pia. Kwa hiyo alikuwa anajua hapa kuna kitu kinachotakiwa, lakini hakuwa ametembea na hivyo vifaa. Kwa hiyo wakati gari linakuja, basi huyu mzungu akasimamisha lile gari. Alivyosimamisha lile gari, lile lori halikusimama. Yaani wale watu waliwatukana, lakini sio kuwatukana kwa mdomo. Nafikiri tunajua kuna ishara tu mtu na mikono hivi akikufanyia, unajua hapa nimetukana. Si tunaelewa jamani?
Mbona mnakuwa rohoni sana? Msiwe rohoni sana bwana. Kwa hiyo wale wa lile lori wakaonyesha ishara fulani hivi kwa mikono. Kile kitendo kilimuuma sana yule Mwarabu. Kwa nini wanatutukana hata hawatusikilizi? Basi walichoamua kukifanya, wakaamua hivyo hivyo. Yani kuna mahali ambapo ungefungia nini ile bisbisi sijui mnaita sijui ni nini. Hivyo hivyo. Hiyo mahali pa kufungia hiyo, basi unachukua kisu unafunga nati na kisu. Nafikiri unaelewa vya namna hiyo. Basi waka nini pale, wakaangalia, wakaona gari iko sawa, wakaiwasha ile gari, gari ikaanza kwenda. Gari inaenda, wanaenda, wameenda kilomita kadhaa, wakakuta lile lori mbele na lenyewe limeharibika. Limeharibika, alafu jamaa wanawafungia wasimame. Sasa huyu Mwarabu alianza kusema, hawa nitawaonyesha. Yaani sisi wanatuacha kule, alafu hapa wanatusimamisha. Nitawaonyesha, ngoja nijue shida yao ni nini. Kwanza akamwambia hata hivyo usisimame, twende tu. Lakini yule mzungu akaenda akafunga breki pale. Alipofunga breki akawauliza, ndugu, mna shida gani? Tuna shida hapa bwana, imeharibika kwa sababu huyu ni fundi. Akawaambia, nyinyi msijali, ngoja mimi niingie. Akachukua overall lake akalivaa, akafungua, akarekebisha. Aliporekebisha akamwambia dereva washa. Dereva kuwasha, gari ikawaka. Akaambia basi mbarikiwe, muwe na safari njema. Sasa yule Mwarabu akabaki amemwangalia huyu mzungu, hamuelewi. Alafu na yeye mzungu akaingia, wakawasha gari wakaondoka. Huyu Mwarabu alimwangalia huyu mzungu, machozi yakaanza kumtiririka, akaanza kulia. Yule mzungu anamuuliza, vipi ndugu, unalia nini? Akaambia, hicho kitu ulicho nacho moyoni mwako na mimi ninakitaka hicho kitu. Ambia, kwa nini? Anaambia, sijawahi kuona upendo mkubwa namna hii. Mtu amekutukana, amekudharau, amekufanyia madhihaka, alafu unaenda unamsaidia. Hicho kitu kilichoko moyoni mwako na mimi ninakitaka. Kama ni Mungu wako leo, ndio namtaka Mungu wako leo. Amen. Kwa hiyo huo ulikuwa ni nini? Ni upendo sasa wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo haji yeye mwenyewe hapa asimame aseme mwanangu nakupenda. No, anatumia nani? Anatumia watu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tukisema anatumia watu, manake watu wakupendao. Amen. Niwahi kukuta mhubiri mmoja anapotosha watu kwa tamaa zake, anamwambia dada mmoja hivi. Alikuwa huyu dada amefiwa na mume wake siku sio nyingi sana, kama miezi 6 hivi. Anamwambia sasa vipi? Na ni mtumishi. Sasa wewe si mchungaji? Anaambia, wewe hujasoma Biblia imesema Mungu ni mume wa wajane. Wewe unafikiri Mungu mwenyewe atashuka hapa? Anatutumia sisi watumishi wake. Sasa sio upendo wa namna hiyo. Naongelea upendo wa Kristo. Amen. Naomba tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 21. Anasema Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 21. Anasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika pendo limekamilishwa kwetu, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Hapa ndio pointi yangu inapokuja hapa, kutembea katika upendo, kutembea katika pendo la Mungu. Ni rahisi sana kumchukia ndugu yako na ukasema ninampenda Mungu, lakini Biblia inakataa. Mtu anaweza akasema kwamba mimi nampenda Mungu, lakini ndugu yake anayemuona anamchukia. Biblia inakataa hilo jambo.
Anasema hilo jambo wewe utakuwa ni mnafiki na wewe sio mkweli ukisema nampenda Mungu na ndugu yako haumpendi. Lakini mstari wa 18 anasema katika pendo hamna hofu. Watu wengi tunaogopa sasa hivi ni kwa sababu hatumpendi Mungu sawasawa. Nenda kaangalie mtu aliyeshiba upendo wa Mungu. Nenda ukamwangalie mtu anayempenda Mungu sawasawa, hana hofu. Kwa nini? Hata dunia ijapotetemeka hatutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu upendo wetu na Mungu uko vizuri. Sijui inaeleweka? Nisije nikawa nanena kwa lugha. Naeleweka eh? Amina. Kwa nini? Kwa sababu wapenda nao wana ushirika, na ushirika huwa unazaa matunda. Haiwezekani mume na mke wakawa wanapendana alafu hamna ushirika ukategemea kuna kitu kitazaliwa hapa. Nafikiri watu wazima mnanielewa nikisema ushirika. Sio ushirika ule wa meza ya Bwana. Ushirika ule. Sinaeleweka nikisema hivyo. Wanafunzi najua nyinyi, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata hawa wanaopendana ni lazima wawe na ushirika, na huo ushirika ndio unaozaa matunda, na matunda yanapozaliwa katika ushirika, ndio maana mume na mke wanapopendana wakaingia kwenye ushirika, ndio pale tutaambiwa jamani, hey, mke wa fulani kajifungua. No, kulikuwa na ushirika, na ule ushirika ndio uliosababisha hayo matunda yakaweza kutokea. Sasa shida yetu ni moja. Hatuna ushirika na Mungu. Tunadhani tunampenda Mungu huku hatuna ushirika naye hata kidogo. Na ushirika na Mungu, wewe ni mtu huwezi kuomba, ni mtu huwezi kuimba. Mwimbishaji hapa John Mwalimu alikuwa anaongea, anasema nimepotea njia au nipo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwingine kuimba anapigia makofi hapa hapa. Sasa we una ushirika gani na Mungu? Au mwingine anakaa tu anaangalia basi hivyo tu. Yani kuimba, niliwahi kuona mahali mchungaji amekuja kanisani lakini watu hawajafika. Yani ilikuwa ni semina. Semina inaanza saa 10. Sasa mpaka saa 10:30 watu bado hawajaja wengi. Naye anajua watu watakuja tu. Akasema hebu waimbaji njoni muimbeimbe hapa wakati tunasubiri watu. Tunamwimbia Mungu kwa ajili ya kusubiri watu? Sio kweli. Kwa sababu unapomsifu Mungu ndio ushirika wenyewe kati ya wewe na nani? Na Mungu mwenyewe. Mwimbaji mmoja anaimbaga vizuri, nataka ushirika nawe Roho wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tunapoomba maombi yanaweza yakasikiwa na Mungu akatuma malaika aje kujibu hayo majibu. Biblia inasema Kornelio aliomba, na alipoomba Mungu alimtuma malaika akaja kumwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini ndugu yangu, kwenye sifa ya kumsifu Mungu, Mungu hatumi malaika, huwa anashuka yeye mwenyewe. Amen. Kwa nini? Kwa sababu sifa na kuabudu ni kama mke wa Mungu, labda niseme hivyo, na hawezi akakubali sifa yake aje malaika kumchukulia. Ni mfano tu wa kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida. Mimi napenda mifano hii ya kawaida. Wewe mume unapokuwa na mke wako yuko nyumbani, wewe usijui uko wapi, uko mjini. Mke akikwambia tuna shida na mboga hapa nyumbani, ni rahisi kumpigia hata kijana wa toyo, aisee, hebu nenda pale buchani, kata nyama kilo 1 au nusu kilo, peleka nyumbani. Huyu kijana ataenda na pikipiki yake, atakata ile nyama ipeleke nyumbani. Lakini inakuwaje mke wako akikwambia na kuhitaji, utatuma kijana? Jamani, mbona mko kiroho sana? Mke au mume akikwambia na kuhitaji, utatuma nini? Wa mama, utatuma msichana wa kazi? Utaambia baba ananihitaji, hebu nenda mara moja kule. Si unaona inakuwa ni ajabu? Ndivyo ilivyo kusifu na kuabudu, kuimba mbele za Mungu. Ni mke wa Mungu huyo. Yaani mkianza tu Mungu lazima mwenyewe ashuke. Kuna tofauti kati ya kuwepo mbele za Mungu na kuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Hivi ni vitu viwili tofauti, usije ukachanganya. Kuwa kwenye uwepo wa Mungu, shetani hawezi akakukaribia.
Amen. Lakini mbele za Mungu hata shetani huwa anajihudhurisha. Biblia inasema wana wa Mungu walipokuwa wamehudhuria mbele za Mungu, shetani naye akaenda akakaa hapo. Alafu Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Sasa nimetoka kula misele huko duniani. Umeonaona nini huko? Ambia, kuna kijamaa fulani tu hivi umekibariki wewe, umekipa magari na nini, kinajidai kinakupenda, lakini ukitoa zile mali huyu jamaa hamna kitu hapo. Ndo anamwambia, wanafanya conversation, lakini kwenye uwepo wa Mungu shetani hawezi akakaribia. Amen. Hivyo hujawahi kusikia mtu asema nilikuwa katika maombi, kuna sauti moja ikawa inaniambia, hili bwana haliwezekani hili bwana. Hiyo sauti ni ya nani? Ni ya nani jamani, simseme tu. Kwa hiyo huwezi ukawa na ushirika na Mungu hata kuimba ukija kanisani hauwezi kuimba. Huwezi ukawa na ushirika na Mungu kanisani kwenyewe hauji, hata kuimba kanisani kwenyewe tu, kanisani kuja ni kwa manati hauji. Huu ushirika utatoka wapi? Kwa sababu mtu ambaye mnapendana lazima mna ushirika. Mkiwa na ushirika lazima mtahudhuria mahali mnapokutanaga. Ni wangapi wetu hapa wamewahi kunini? Wamewahi sasa mengine sijui niyaongee. Okay, ni wangapi wetu hapa wamewahi kuwa na ahadi na mtu wake? Sijidai hamjui mambo haya. Mbona mnakuwa rohoni sana? Amen. Asante sana ndugu yangu Barton na Jack, asante. Na James na ha. Okay. Unajua tunakuaga rohoni sana mpaka unabaki una nini unashangaa. Lakini umewahi kuwa na ahadi na mtu wako, ndio kwa mara ya kwanza umemuona, moyo wako yani ukaanguka chini. Kwa nyinyi wanafunzi msijali, nyinyi ombeni tu, tuombeeni. Lakini moyo wako yani sijui kama tunaelewa. Ile wiki ya kwanza ile ndio mtu umekutana naye. Mchungaji sisi nafikiri unajua siku ulipokutana na mama mchungaji. Mama mchungaji sisi tupungie mkono bwana. Nafikiri mchungaji sisi anajua. Ile mkakubaliana kwamba bwana tuonane mahali fulani, unawahi kabla ya nusu saa uko pale. Kwa nini? Kwa sababu ndilo eneo mlilokubaliana muweze kukutana. Sasa kama Mungu anakupenda, kwa sababu haya mahusiano tunayoongea upendo wa Mungu, neno zuri la Kiingereza nasema intimacy. Intimacy ni mahusiano, ni zaidi ya upendo. Upendo unaweza kumpenda hata rafiki yako, lakini intimacy with Holy Spirit au pamoja na Mungu ni zaidi, yani ni mahusiano ya mtu na Mungu. Na Biblia inatuambia sisi kanisa ni bibi harusi wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake uhusiano wetu ili ukae vizuri lazima tuweze kukutana naye kama anavyotuamuru kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya nani? Desturi ya watakatifu. Kwa ndio maana nikasema mimi napenda mifano ya kawaida kabisa ndio tuipeleke rohoni tuweze kuelewa. Nakumbuka bwana mmoja kijijini alikuwa ndio mara ya kwanza amempenda binti. Na amependa yani ile ya moyo wote. Sijui kuna kuaga na nini hapo. Eti bwana John, unaweza ukatuambia? Eti ile ndio mara ya kwanza umemuona yani mtu yani haulali yani. Nafikiri naeleweka. Haulali kwa sababu kisayansi, wana science by the way wanasema ukiona umempenda mtu miezi 6 ya kwanza bado upendo ni ule ule, huyo oa kabisa, nenda naye nyumbani. Kwa sababu kuna kitu mwilini, kuna chemical fulani inaitwa dopamine love, ambayo hiyo chemical kwa mara ya kwanza ile miezi 3 ya kwanza, hata uje uambiwe engi huyu msichana bwana uliyemchumbia huku mtaani tabia yake ni mbaya. Mwili wako unaachia hiyo chemical inayoitwa dopamine love ya kumprotect yule, kwamba yani mimi hata mseme namna gani, watasema mchana usiku watafanyaje? Na kwa bahati mbaya wambea hawalalagi, wanachati mpaka usiku saa 8. Ile dopamine love ndio inaachilia sasa, inashuka kuanza kufanyaje? Kuprotect. Yani kwamba msiniambie, hata mkiniambia mimi sikubaliani naye.
Sasa huyu bwana huyu wa kijijini huyu, kabla sijasahau mfano wangu, amekaa ndoa, amempenda binti kwa hiyo mara ya kwanza, alafu wakawekeana ahadi tukutane. Sasa kipindi hicho hamna simu, hamna nini, kwa hiyo mnakubaliana tu mtakutana chini ya mti, muongee ongee mambo yenu pale, muone je mtafika wapi. Huyu bwana wamekubaliana saa 10 wakutane, jamaa saa 8 yuko pale. Saa 8 yani amewahi masaa mawili pale amekaa, yani huo muda haoni, yani muda mbona hauendi. Ikafika ile saa 10 binti hajaja. Ikafika saa 11 mvua ikaanza kunyesha. Jamaa akasema hamna hata inyeshe namna gani, inawezekana kwao wametumwa huko. Kwa hiyo mimi nitamsubiri. Akasubiri mpaka saa 1 usiku. Saa 1 akaona sasa masaa 4 plus na kunyeshewa, nifanyeje sasa? Akaamua huyu bwana, ngoja niende kwao. Niende kwao niangalie angalie, nikiona kuna dalili yoyote basi, nisipomuona basi nitarudi nyumbani, nitapanga appointment siku nyingine. Lakini unaona alivyokuwa mwaminifu kwenye eneo la nini la kukutania. Sijui kama mnanielewa. Kuna pointi hapa naiweka sawa. Alivyokuwa mwaminifu kwenye eneo la kukutania. Na huyu bwana akaenda kweli akakuta yule binti amesimama, kuna banda lao hivi la mbuzi, amesimama anaangalia mbuzi kule ndani kwa sababu ni usiku usiku. Akasema ngoja nimfanyie surprise, niende nimkumbatie hivi. Yaani aje kwa nyuma hivi amkumbatie. Sasa kwa sababu ya lile giza na vijijini, si unajua miti mingi, kwa hiyo giza linakuwa limetanda na mvua imenyesha. Kumbe yule hakuwa ni yule binti bwana. Alikuwa ni fisi anaangalia mbuzi humo ndani humo, yanatafuta aingieje ingieje. Sasa jamaa kile kitendo cha kwenda kumsurprise binti, mifisi aling'oka na mdomo huu wote. Jamaa akabaki meno yamebaki tu peupe hivi. Ni mifano hii nakupa. Amebaki tu mdomo umebaki. Ni nini kilichokuwa kinamsukuma mpaka ameingia kwenye hatari hiyo? Ni nini? Upendo. Alikuwa anatembea katika nini? Katika upendo. Kwa ndio maana anasema haya mahusiano yetu na Mungu ameweka sehemu ya appointment ya kukutana naye ili tuwe na ushirika mzuri na yeye ni kanisani. Lakini mtu mwingine anakuambia mimi nitaabudu tu hata nyumbani. Kivipi? Ndilo eneo aliloliweka. Huyu Yesu Kristo, huyu Mungu wetu ambaye ni mpenzi wako, je, eneo aliloliweka mkutane ni eneo la nyumbani? Sio kweli. Biblia ikukosea inaposema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya nini ya watakatifu. Hiyo ni aina nyingine. Lakini imesema wapendanao wana ushirika, na ushirika uzalisha nini? Matunda. Hauwezi ukasema nampenda Mungu na kanisani sadaka wewe hautoi, kwa sababu hata wapendanao kuna mabadilishano ya zawadi. Vijana si mnanielewa jamani? Hata wale vijana wa zamani si mnanielewa? Vijana sasa hivi unakuta tu huyo sasa huyu vipi anatafuta nini huku supermarket na haingiagi? Na ukifika pale supermarket unaona anatafuta maepo yako wapi, biskuti ziko wapi, anaweka kwenye mfuko ili aende nazo kwa nani? Kwa ampendaye. Jamani, naongea vitu vya uongo? Si naongea kweli? Si ndio? Alafu akifika pale akimpa, unaona kuna mabadilishano ya nini? Ya zawadi. Hivyo wewe niambie, una mtu unapendana naye hajawahi kukupa zawadi hata siku hii, ni nini kitakuwa hapo? Yaani yeye ni mahitaji tu siku zote. Hey, baby, simu imeharibika. Haya, unajikakamua, unaenda unatafuta 200,000, hii hapa nimekununulia. Baby, vocha sina. Haya, nimekutumia kwenye M-Pesa. Baby, yani hapa njaa inaniuma kweli. Sasa hata wewe mwenyewe si unaona kabisa utafika mahali, lakini vipi akinini alafu na wewe aka jamani, sasa hata kwa Wabama hata pea ya soksi tu ukaleta, yani inamtia moyo huyu mtu.
Hiyo mifano ukiichukua ndio uilete kwa Mungu. Siku zote tuna mahitaji kwa Mungu, siku zote tunamuomba Mungu nisaidie hiki, siku zote unamwambia Mungu nina shida hii, siku zote. Lakini likifika swala la sadaka, wewe ndio mpinzani wa kwanza. Tutoe sadaka, si tumtajirishe mchungaji. Nani alikwambia mchungaji atatajirika kwa shilingi 500 unayoitoa? Sadaka sio kwa ajili ya mchungaji, sadaka ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Amen. Mbona hapo ameni zinakuwa chache? Hey. Hapo ndio kwenye shida, hapo kwenye sadaka. Mtu ukimwambia imba ataimba mpaka asubuhi. Ukimwambia omba atafunga mpaka siku 7. Lakini ikifika kwenye sadaka, hapo ndipo penye moyo wa mtu hapo. Hivyo huwezi ukawa na ushirika na Mungu na huku wewe sio mtoaji wa sadaka. Amen. Na sisi, mimi kama mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, na sitaki niende nje nikudanganye kwamba eti sadaka toa popote. Sio kweli. Kuna za kutoa popote, kuna za kuleta kanisani. Biblia inasema nawe sadaka zako usitoe kila mahali upaonapo. Utatoa mahali ambapo Mungu amepachagua ili alikalishe jina lake. Jina la Mungu linakaa wapi kama sio kwenye kanisa lake? Sijui kama naeleweka vizuri. Kuna mafundisho ya ajabu ajabu, mtu akufundisha we sadaka yako ukiwa nayo, we chukua tu nenda hata kampe masikini njiani. Ujue unachokipanda ndicho utakachofanyaje. Waebrania 7:7 anasema wala haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na nani? Na mkubwa. Kama sadaka zako umeamua kumpelekea ombaomba njiani, haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Wewe umejisubmit kwake, utakachokivuna ni nini? Mbona mko kimya msemi? Hatukatai kumsaidia masikini, hiyo ipo, kwa sababu hiyo ni sadaka yako ya ukarimu, kwamba huyu mtu ana shida, nataka nimsaidie. Lakini kuna wengine wamegeuza dhana, anachukua fungu la 10 amkute ombaomba njiani, eti anampa fungu la 10. Biblia imesema nawe utatumia roho yako ipendavyo. Aliyekuwa anaambiwa pale ni kuhani, sio wewe. Aliyekuwa anaambiwa hayo maneno ni mchungaji, kwamba yeye atumie kama roho yake ipendavyo. Ndio sikia mahali fulani mchungaji amenunua gari, waumini wameandamana. Ah, hizi ni sadaka zetu tu. Sasa jamani, ulitaka anunue kwa hela ipi? Si hiyo sadaka yako umetoa ndio ameinunua sasa? Mimi katika ualimu wangu sipendagi kumung'unya maneno. Tunakwambia toa tu popote upo. Na hiyo sio baraka. Kipindi cha Suleiman, Biblia inasema alikuwa ni tajiri dunia nzima. Na tuliwahi kufanya mahesabu wakati fulani tukiwa na Bishop pale James. Mlo wake Suleiman kama Suleiman kwa leo hii, mlo wa mchana tu ulikuwa unagharimu kama bilioni 7 pesa za Kitanzania. Huo ni mlo wa mchana tu, bado mlo wa usiku bilioni 7, bado na asubuhi. Asante sana mchungaji sisi, kwa sababu huyu bwana ana wake 1000. Sasa wake 1000, watoto watakuwa wangapi? Lakini ndani ya nyumba yake ana watenda kazi 300. Ukiacha hivyo ana wafanyakazi tena wengine. Biblia inasema kondoo 240 nadhani kama sijakosea, walikuwa wanachinjwa kila siku. Sasa jumlisha hiyo idadi ya kondoo 240, sijui mapipa mangapi ya unga, sijui lita ngapi za mafuta, tena unga safi na ng'ombe pia, yes. Alafu na kuku pia wako pale, wamesemekana pale, maana kuku huwezi ukamkosa kwenye nini meza ya high table hii. Hey. Bilioni 7. Huo ni mlo mmoja tu ukipiga hesabu kwa leo. Lakini bado kulikuwa na malikia ametoka Sheba, anasema mimi nataka nimpelekee mfalme Suleiman zawadi zangu. Akabeba kule zawadi, sadaka yake. Unafikiri watu hawakumcheka kwamba wewe masikini unampelekeaje tajiri? Unafikiri watu hawakumcheka? Lakini alichokiona alisema kwamba no, nikimpelekea tajiri nita attract ule utajiri wake uje katika maisha yangu mimi.
Biblia inasema Malkia wa Sheba alienda na vipande 120 vya dhahabu, anampelekea nani? Sulemani. Mhubiri anasema, mimi mhubiri kwa kujumlisha hili nimeona bora kutafuta hili na lile ili kuipata jumla. Na mimi mwalimu nikaona bora nijumlishe hili na hili ili nipate jumla. Nikajumlisha msaafu na Biblia nikapata jumla. Ndani ya msaafu unasema Sulemani, huyu Malkia wa Sheba alipoenda mbele ya Sulemani kwanza pale ile korido anayopokelewa nayo kuingia ndani kwenye jumba la kifalme yote imemiminwa na dhahabu. Alafu yeye amebeba vipande vya dhahabu 120, anakutana pale ndio imemiminwa. Lakini alipokelewa kwa sababu mbele ya mfalme hauendi bila zawadi. Amepokelewa na ile zawadi yake, akakaribishwa, ametoka na manukato huko na mapafumu ya kutoka huko Afrika, amekaribishwa pale ndani. Na inasema Biblia inasema hivi, Malkia wa Sheba alipewa yote yaliyokuwa wapi? Moyoni mwake. Haja ya moyo wake yote alipewa. Na zaidi ya hapo aliondoka na merikebu mbili ambazo zimejaa dhahabu. Kumbuka yeye alienda na vipande 120 tu vya nini? Vya dhahabu. Lakini ameondoka na merikebu mbili zimejaa dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu alijua hivi vipande kidogo nikisema niwape masikini sintawatosheleza. Kwa wacha niipeleke kwenye kanuni kwanza, alafu nikitoka kule ndo naweza nikahudumia masikini wa nchi yote hii. Sasa mtu anakuambia wachungaji tu wanakula, masikini wanapata tabu. Masikini naye anatakiwa ajikomboe. Wewe ungekuwepo wakati wa Elia ambaye ni nabii, mtu leo anasema mimi namwamini Elia tu, manabii walioko sasa mimi sitaki kabisa kuamini, namwamini Elia tu. Ungekuwepo wakati wa Elia ukasikia ameenda kwa mwanamke mjane, amekaa miaka 3 kwa mwanamke mjane, hana mume huyo. Na alipofika alimwambia nikandie kwanza unga mimi ili mimi nishibe kwanza. Hivi kwenye hiyo picha wewe ungemchukuliaje huyu mtu? Sasa jitu halina huruma tena, mwanamke kajitetea, jamani, hiki ndio kimebaki, nitakula tu mimi na mtoto wangu, tunywe maji tusubiri kifo. Anaambia no, tengeneza hicho, lete hapa, mtumishi wa Bwana nile kwanza. Leo ungemwandikaje kwenye magazeti au huko kwenye Instagram tungemwandikaje? Nabii tapeli, nabii mzinifu akaa miaka 3 kwa mwanamke, nabii sijui nini na nini. Mbona kwenye Biblia tukisoma tunaelewa, lakini leo tunajifiatua ufahamu. Hauwezi ukawa na ushirika na Mungu kama hautoi sadaka, nikuambie. Amen. Na usipende kujihurumia. Na nashukuru Mungu watu hapa sio wa kujihurumia. Usipende kujihurumia. Amen. Toa sadaka zako. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale wenzetu wanajivalisha mabomu wanaenda kujilipua. Sisi tujilipue kwa sadaka zetu kwa Mungu. Yes. Mimi hii kanuni mimi kwangu inafanya kazi kwangu mimi. Kwa hiyo mimi sikuambii kitu ambacho nakudanganya kama theory wengine wanavyokudanganya. Ni kwangu mimi kinafanya kazi. Mimi sikuwa hivi. Amen. Wanaonifahamu mimi sikuwa hivi, nilikuwa mzee, sasa ni kijana. Engi ana picha fulani hivi anaiangaliaga Facebook, anacheka. Anasema huyu ni wewe, mbona ulikuwa babu hapa? Ndio. Na nimeiacha makusudi. Wengine huwa mnafuta picha za zamani. Unafuta ya nini? Si watu waone ushuhuda wako ili wajue. Maana ukianza kuwaambia na hauna ushuhuda watu watajua unawadanganya. Sasa ndo tunaleta bwana picha yangu ya zamani hii hapa kabla sijaanza kutoa kwa Mungu. Nilipoanza kutoa kwa Mungu, nilipoijua kanuni, picha yangu hii hapa. Si unaniona? Jamani, na mimi si nika handsome handsome hivi eh? Si ndio? Hata kama ni mweusi mweusi, lakini weusi wangu unapendeza. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Matatizo yanapotokea kwako, Mungu anachojali zaidi ni ushirika wako yeye, wewe na yeye. Haijalishi, usidhani kwamba kilio chako cha kumlilia Mungu sana ndicho kitakachofanya Mungu akuokoe. Kitakachofanya Mungu akuokoe ni ushirika baina yako wewe na nani? Na Mungu. Ndio maana nikasema pale mwanzo, unaona wote ambao wana ushirika mzuri na Mungu, hata tunaambiwa siku na hii uviko 18 siku 19, hata tukiingia hata 25 haina shida. Unaona ni watu tu wanadunda tu mtaani. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kuwa mshirika aliye naye ambaye ni Mungu wetu, huyu ambaye tuna mahusiano naye vizuri, mitambo yake iko inanilinda. Amen.
Nimalizie tena kwa mfano huu, msinichoke kwa mifano, napenda kufundisha kwa mifano ili uweze kuelewa. Na mimi ndio aina yangu hivyo ya mhubiri, niko hivyo. Usitake kunilazimisha nifanane na fulani. Mbona hubiri kama fulani? Ndio maana mimi sio fulani, ndio maana mimi ni mimi. Nakumbuka mzee wetu Kulola alikuwaga ni mwinjilisti mkubwa sana. Sasa alikuwa anaomba sana na anafunga sana, na akifunga unaona akiwa pale pale madhabahuni anaweza akawa anahubiri, anasema okoka umeokoka, lakini jehanamu utaingia. Imani unayo, lakini wachawi bado wanakuchezea yo. Lakini wakati huo unaona anapepesuka kidogo hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maombi aliyoomba sana. Sasa wahubiri wengine wakaanza mikogo. Na anahubiri hivyo hivyo kama mzee Kulola anavyohubiri, alafu anapepesuka kidogo, alafu anasema yo, watu wakamwambia hiyo ni ya baba. Kwa mimi usitake jamani niwe kama fulani, ndio maana mimi ni mimi. Amen. Mimi nakumbuka nimelelewa kijijini kwa babu mzaa mama, na kule nilikuta na wajomba zangu wawili kule. Sasa mjomba wangu mkubwa tulikuwa na mahusiano mazuri sana kati yangu mimi na yeye. Huyu mdogo kidogo alikuwa ndo wa mwisho kwa babu, sasa kudekadeka na kwenyewe, kwa hiyo makosa yake yote mimi ndo nilikuwa nabebeshwa. Maana mimi mjukuu, lakini yule mtoto wa mwisho kwa babu, kwa makosa yote mimi ndo nayabeba. Sasa tukiwa tuko shuleni, kuna bwana mmoja alikuwa anapenda kunionea sana. Na mimi sasa wakati naenda kusoma shule nilikimbilia. Aliyekuwa anapelekwa ni mjomba wangu shuleni, lakini mimi nilililia, na mimi nataka niende nisome, na mimi nataka niende nisome. Babu akasema haya, twende na wewe. Kwa niko mdogo hivi, yani darasa zima mimi ndo kadogo niko hivi. Sasa bwana mmoja akifika tu, akitoka huko, hata akipita akijisikia na kuja, we mbio. Nafikiri wale watu wameangaliaga katuni za Tom and Jerry. Anakuja tena mbio au kibao. Sasa siku hiyo tukawa nini, kuna timu, kuna mpira kati ya shule fulani ilikuja na ya kwetu. Lakini mimi niko pale nikaona kule pembeni mjomba wangu amekaa. Mjomba wangu ni kidogo mtu ameenda hewani. Nikaona amekaa. Basi nikaanza kutembea, nikajipitisha mbele ya yule jamaa. Akaja na mimi nikamwambia na wewe, vipi huyu mtoto imekuwaje kwaje? Nitakupiga. Kaambia piga uone. Sasa mtoto anajiamini nini? Lakini huku jicho natupa kwa anko. Je, macho yake yako na mimi au anko anaangalia kwingine? Maana hapa sie nikalambwa kibao asione hapa. Baadaye yule bwana akaangalia, akaangalia, akamuona anko. Akaona kumbe una jeuri hiyo. Baadaye huyu akafanyaje? Ye mwenyewe akaondoka. Kwa ndivyo ambavyo sasa na sisi shetani akisema na wewe ukamwambia, anaangalia huyu nini? Kumbe Mungu yuko pale. Ye mwenyewe anafanyaje? Anaondoka. Lakini ni mpaka uwe na mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Amen. Pointi 4 za kukumbuka hizi ambazo nimeziongea. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, lazima utakuwa kuomba, utaomba. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuimba, kusifu na kuabudu, lazima utamsifu Mungu. Hiyo ni pointi namba 2. Ukiwa na mahusiano na Mungu, pointi namba 3, kanisani utakuja. Hautabaki umekaa tu nyumbani. Lakini pointi namba 4, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, sadaka utatoa. Alafu kwa namna hiyo, kwenye kitabu cha Zaburi ya 50, Mungu anasema baada ya kutimiza haya yote, ukaniite katika shida yako na mimi nitakuitikia. Amen. Zaburi ya 55 anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Alafu mbele kule anasema ndipo hapo sasa ukaniite katika shida zako zote na mimi Mungu nitakuitikia. Hauwezi ukamwita mtu ambaye hauna mahusiano naye mazuri.
Mtu ulimtukana jana, mimi nisingekuwa na mahusiano mazuri na anko wangu kama tungetoka nyumbani nimemtukana anko gani mjinga wewe mpumbavu, alafu niende hapa yule akija hey, hey, niseme hey, hey. Anko angegeuza hata shingo kabisa aseme ngoja ufundishwe adabu huko. Ndivyo Mungu naye anavyotuangalia. Hauna mahusiano mazuri na Mungu, lakini unataka Mungu akutendee muujiza. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nina imani umebarikiwa. Amina. Basi na mimi katika kumaliza nimalize tu kwa kusema kwamba tembea katika pendo la Mungu. Amen. Amen. Matatizo mengine hautaweza kuya experience. Upendo ni gharama. Upendo si lele mama. Kumpenda mtu kuna gharama yake. Amen. Hata kijana unapoamua kwamba nimeamua kumpenda huyu dada nataka nimuoe, ndio maana utaambiwa nenda ukajitambulishe. Utaambiwa kuna gharama hapa, kuna mahali. Hauwezi ukaanza kulalamika, ha, mnanitoza mimi milioni 5 mahali, mnaniuzia. Kama hautaki nenda katafute kwingine. Kama uliona mtoto wetu anakufaa hivyo, unagharamika. Kwa nini? Kwa sababu ndio upendo wenyewe.